Hello Tanzania, karibuni sana katika kipindi kiitwacho Nini Chanzo. Ni kipindi kinachoelezea vyanzo vya matatizo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii. Kuwa pamoja nami mtangazaji wako wa Vanilla Zenji.
Kwa jina naitwa Boniface Everisti. Mimi naishi Igumila, mtaa Igumila, Msisili B. Kitu ambacho chanzo ambacho kilichonihusisha mimi mpaka kujiingiza kwenye madawa ya kulevya kwa sababu ya vikundi na vigenge vya marafiki, yani ukawa na marafiki ambao wanatumia vitu vile, na wewe lazima unajikuta unatumia vile vitu, ndio mpaka leo unajikuta unatumia vile vitu. Sio kila mtu anaokaa katika vikundi au vigenge kwamba anaweza kutumia vitu hivi, lakini ni huruka ya mtu au kutokana na mtu jinsi anavyoona mwelekeo wa watu, jinsi aliokuwa nao pale, mwingine anavuta hapa, mwingine anakunywa pombe, kwa mtu ana huruka yake tu anaona mimi ngoja niwe navuta kama mwenzangu pale. Matokeo yake unajikuta huko umeingia katika madawa au umeingia katika ulevi wa pombe, basi na kwa ndo maisha yenyewe tunayoenda nayo ndo kama hayo. Na muda wa miaka kama 10 na hivi natumia madawa, lakini toka nianze kuyatumia madawa, unajua kuna kipindi ambacho sijaanza kutumia, nilikuwa nafanya shughuli zangu nini na hela yangu nakuwa nayo muda mrefu, nakuwa naiona hela yangu mfukoni, lakini toka nianze kutumia madude utachopata ni kile kidogo kama 10,000, 15,000, yani haina muda mrefu nakuta ile hela ushamaliza, yani muda wa dakika 10, 15 ile hela unakuwa huna, ushaimaliza, ushaivutia yote, unaanza kutafuta hela nyingine. Kwa kifupi yani kwamba inarudisha kidogo maendeleo nyuma, japo tunatumia lakini inarudisha maendeleo nyuma na inafanya hata hela yako pia unaofanyia kazi ngumu au kazi nyepesi usiione mfukoni kwa wakati unaotakiwa. Mimi kitu ambacho nataka serikali tusaidie, labda kama vile inaweza kutufanyia kama vile walivyoanzisha methadone, umeona bwana.
Ndio,
Na kama itakuja zaidi ya kitu kingine zaidi ya methadone pia itakuwa nzuri, na mimi mwenyewe pia kama nitahusishwa au nitajihusisha, basi itakuwa tashukuru Mungu, itakuwa ametusaidia kiasi kikubwa kutokana.
ndio, ndio,
Mimi natoa ushauri kwa vijana wenzangu ambao hawajajihusisha kwenye masuala kama haya madawa kulevya au kwenye vikundi kwamba wasije wakaingia kwenye haya madawa kwa sababu sio mazuri kwa kutumia.
ndio, ndio,
Na kama nilivyoongea hapo awali kwamba anarudisha maendeleo na vitu vingi tu nyuma, yani baada ya kusonga mbele unakuwa unarudi nyuma.
ndio, ndio,
Kwa hiyo naomba wasijihusishe kwenye masuala kama haya yani. Kama mtu ana shughuli zake za kufanya, endelee na shughuli zake kama za kawaida na kila kitu, lakini asijihusishe kwenye madawa ya kulevya, yani ni hatari sana. Mpaka sasa hivi sijaenda kujiunga kutokana nilifuatiliaga ile mara ya kwanza, lakini mlolongo jinsi ulivyokuwa unaenda kwa watu ambao wanakuunganisha pale uende, mlolongo wenyewe ulikuwa unaenda kama vile wa kutakataka hela yani.
ndio, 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 ndio,
Labda uwe na shilingi 50,000 au laki ndo mtu akufanyie mpango akuingize pale.
ndio,
Sasa nilivyoiona ile dalili ya kutakataka hela, wakati mimi hela yangu wenyewe naipata na kuwa 10,000, 15,000 au 2,000, 3,000, 4,000, mimi mwenyewe nataka nitumie kwa ajili ya kula na kuvuta.
ndio, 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 ndio,
Siwezi nikampa mtu kwa sababu ule msaada ulikuja kama ni mswada wa watu, yani wasaidie watu wa design yetu sisi yani.
ndio,
Sasa mtu mwingine tena anakuja wakati kati anajichomeka kwamba yeye anakuwa anataka posho akuunganishe kule ili uanze kunywa ile dawa, wakati wewe unafahamu kabisa kwamba ule mradi umekuja ni mswada, yani ina maana ni msaada kwetu sisi.
ndio, ndio, ndio,
Sasa hiyo hela inatokea wapi?
sawa.
Watu ambao wanamiliki vikundi kama hivi kwamba mswada kutufikia sisi labda wangeuleta moja kwa moja, yani kwamba yani moja kwa moja, nikisema moja kwa moja na maana kwamba wangeufanya moja kwa moja kwa walengwa kwetu sisi, na maana kwamba pale asije akakaa mtu ambaye mwenye tamaa ya kutaka posho ya kutaka nini, kwamba mtu anakuja anapokelewa, anaingia pale, anaandikisha jina lake, anafuatilia ile mipango mingine ilivyo, anaanza kunywa dawa. Basi watu wote tungejikuta tunakunywa dawa na tuko fresh kabisa, lakini kutokana na hiyo ndio inatukwamisha wengine namna hiyo. Mimi neno langu la mwisho kwamba yani kama alivyoongea ndugu yangu kwamba yani niko tayari kusaidia mtu yoyote atajitokeza kwamba anaweza kuja kunisaidia kwamba yani bwana mimi nakupeleka sehemu fulani ili upate tiba fulani, au nikupeleke sehemu fulani labda uanze kutumia dawa fulani ili uache kutumia madude. Mimi niko tayari muda wote kutokana na jinsi ninavyokuwa najiona kila siku nikiamka na kuwa na mchaka mchaka kutafuta hela kuhusu kuvuta tu. Sasa nakuwa.
Chanzo cha watoto na jamii kuingia kwenye madawa ya kulevya, kwanza asilimia kubwa ni malezi. Wazazi wanawapa watoto wao, malezi yanakuwa sio mazuri.
Mimi nahisi sababu ni kutokufanya tu kazi na kukaa kwenye makundi makundi. Unajua, unapokaa kwenye makundi alafu mnakuwa mfanyi kazi, nadhani hamwezi mkashauriana issue ya maana.